Zetu Kariakoo kwenye duka jipya kabisa la Mr. Chambu ambako DULLIVAN amekuja kuchukua uambasada hapa. Sema niko na mwanangu pia Chambu, inakuwaje mzee wangu?
Shwari kaka.
Mission ya jina kubwa sana afu wewe mwenyewe uko very simple.
Shwari kaka. Yeah.
Yeah, nzuri sana. Mimi natamani kufahamu kwa nini umeamua kusogeza duka Kariakoo this time.
Okay, asante. Mimi kwa majina naitwa Mr. Mboya, lakini majina yangu ya biashara najiita Mr. Chambu. Tunapatikana kule Sinza na last time tulikuwa maduka yetu yako located kule Sinza. Sasa kuna wateja ambao ni wa online wanatoka Zambia, Zimbabwe, Congo. Umeona eh? Wakija wanafikiri labda Mr. Chambu yuko Kariakoo, kumbe Mr. Chambu yuko Sinza. Sasa wanapata tabu kutoka Kariakoo kuja kuchukua mizigo ya jumla wapi? Sinza. Wanapokuja kule wananieleza matatizo, nikatuma comment nikawaambia, jamani, hebu niambieni mngejisikiaje nikifungua duka Kariakoo? Nikawasogezea huduma, wakasema yani tungefurahi sana tusingekuwa tunapata shida zote hizi kutokana na bei zako unazouza ni nzuri. Basi namshukuru Mungu, leo rasmi nimefungua duka hapa Kariakoo. Nilifanikiwa kupata hiyo frame, nimekuja nimefungua hapa Kariakoo, DDC frame namba 5. Kwa hiyo wateja wangu wote wale waliokuwa wanatoka nje ya Tanzania na hapa Tanzania na waliokuwa wanatoka Kariakoo kuja kuchukua mizigo ya jumla kule Sinza, naomba sasa wajisogeze. Kuanzia leo tunapatikana hapa frame namba 5 DDC.
Watu watajiuliza kwa sababu umekuja Kariakoo bei zitakuwa zimepanda eh?
No, no, no. Zimeshuka kwa 50% ya ile bei ambayo nilikuwa nauza. Nakwambia ukweli, t-shirt kama hii ambayo nimevaa hii nyeupe, sasa hivi naiuza shilingi 10,000.
Kweli?
Serious ya mtego.
Alafu
Sasa hiyo ni bei ya reja reja. Ukihitaji kwa jumla, maana yake unifuate DM au WhatsApp.
hebu nisaidie hapo. Nisaidie akihitaji kwa jumla?
Anifuate DM au WhatsApp. Namba ziko pale katika Instagram page. Kwenye ile platform ya Mr. Chambu ya Instagram utapata pale namba ya WhatsApp, utapata unaweza pia ukanifollow, ukaja DM ili kupata bei zile za jumla kabisa.
Bana, natamani kama mngekuwa mko na mimi hapa mnaiona material hii t-shirt ilivyo ngumu, alafu ni material inateleza. Sema mimi nimefanya hivi na mikono lakini haichafuki bana. Material fulani hivi. Hii ni 10,000.
10,000 tu kwa reja reja. Jumla njoo DM au piga simu namba 0712 228222, utaongea na mimi mwenyewe, nitakuhudumia mimi mwenyewe. DULLIVAN mimi niliamua kumchukua kwa sababu huwa ananisapoti sana kwenye mission zangu. Karibu.
Nzuri sana. Bana Dully, vipi mzee wangu?
Kama kaa.
Hongera bwana, uambassador huu mpaka kitambi inakuja.
Mambo ya upepo yanapiga shati tu.
Nzuri sana. Bwana, Chambu ananiambia nyinyi ni washikaji tangu wadogo. Ni kweli?
Ya, tumejuana muda mrefu sana mimi na Mr. Chambu, lakini mara nyingi alikuwa akinishirikisha kwenye mambo yake kwamba bwana, mimi nafanya biashara, nataka nifungue duka na hivi na hivi. Mimi nikawa namshauri, tunashauriana, na ndio maana mpaka leo unaona tuko hapa. Yeah.
Kwa hiyo leo unasimama kama ambassador wa duka jipya kabisa. Hili litakuwa la ambassador wa Kariakoo peke yake au mpaka kwetu kule Sinza?
Mimi kwanza nimeamua nianze na of course ni ambassador wa Mr. Chambu nzima, lakini kwanza kwa sababu hili ndo duka letu jipya hapa Kariakoo, mtaa wa DDC, chumba namba 5, nikaona kwanza kwa sababu ndo tunafungua, basi acha kwanza tusimame na hili ama tufocus na hili kwanza. Yeah.
Focus yenu sasa hivi ni nini? Kuna discounts, kuna promo yoyote ya DULLIVAN? Kwa sababu nimeona kuna wachumba wamekuja hapa wananunua kwa sababu wamekuona tu, vitu kama hivyo.
Kikubwa ni kwamba bei zetu sisi ni affordable. Yaani bei zetu kila siku zipo kama kwenye ofa. Unajua wale Mr. Chambu yeye mwenyewe hafanyi biashara kwa ajili ya tamaa, anafanya biashara kutokana na kwamba kujali wateja. Ndio maana unaona wateja wengi wa delivery walikuwa wanatoka Kariakoo wa delivery, kwa sababu Mr. Chambu pia anafanya delivery mpaka nje ya nchi. Kwa wateja wengi walikuwa wanatoka Kariakoo wanaenda Sinza. Kwa hiyo tukaona tuwasogezee hapa, hiyo yote ni kuwa karibu nao na yeah.
So kama balozi, plan ni nini kuhakikisha kwamba watu sasa walikuwa wanaihangaikia duka wanakuja sana hapo?
Kikubwa ni kuwahudumia vizuri. Yaani Mr. Chambu tunajua anahudumia vizuri, ila kwa sababu mimi sasa nimelisimamia duka la Kariakoo, basi nitahakikisha wateja wote wanahudumiwa vizuri, na hata weekend nitakuwa nasogea hapa kuwauzia wenyewe. Na hata ukiagiza mzigo mwingi Mimi kama Dulvani, balozi wa Mr. Chambu, nitakuletea mzigo popote ulipo, kama ni ndani ya nchi na Dar es Salaam. Yeah.
Nje nchi vipi?
Tutamsikiliza mwenyewe tajiri.
Sema umeona kama hii t-shirt Duli? Hii ujue Test Chocolate inampendeza hii.
Kwa nini Tesi?
No, si mwanao umeniambia mwanao.
Ya, Tesi ni mwanangu sana wa muda mrefu sana.
Mwanao sana t-shirt hizi. Anamkujaga kumnunulia Test nini?
Mara kibao huwa anakuja naye.
Anakujaga naye pia.
Sema leo mmetuotea, yani vile mmemkuta hapa, lakini huwa mara zote anakuja naye.
Usikaji wenu mkubwa bwana, kumbe hadi mkuu mnanunuliana.
Sasa si unajua washikaji tena, kwa hiyo vitu kama hivyo vidogo tunasaidiana. Yeah.
Sana. Duli, wewe ni comedian ambaye unakutana na deals nyingi sana. Najiuliza ni kwa sababu unajuana na watu kama Mr. Chambu ama kuna kitu extra uko nacho ambacho watu wengine hawana?
Of course mimi nafanya kazi kwa uaminifu, nafanya kazi kwa kufocus na biashara ya mtu, nafanya kazi kwa mapenzi na mahaba. Unajua mara nyingi huwa naangalia kazi zangu, unakuta nachukua deals nyingi kwa sababu naangalia hii kazi nikiifanya itaniangusha. Kama iniangushi basi mimi nanyoosha kazi yako. Mara nyingi nimekuwa mtu wa kunyoosha kazi za watu. Yeah.
Mara zote huwa anakuja pia na bodyguard eh?
Ya, kila mara lazima, maana kama Kariakoo watu ni wengi, hawezi pita mwenyewe. Yani kila mara anapokuja, hata kesho kutwa ameniambia nitakuja kesho kutwa bana kumhudumia yule mteja. Mimi nikamwambia fresh, lakini
Tengenezea mazingira ya wewe kuanza kufanya biashara sasa hivi.
Ni kitu ambacho nakifikiria kwa kweli. Ni kitu ambacho nakifikiria na nadhani soon as possible, kama sio mwaka huu basi mwaka ujao inshallah tutajua tunafanyaje. Yeah.
Biashara gani una plan?
Mimi kwa haraka haraka naweza nikauza madera akina mama.
Haiwezekani.
Naweza nikauza madera kwa ajili ya kina mama. Yeah, tukapata kiduka chetu fulani classic kizuri, madera vijora kutoka Mombasa, Mama Chogo.
Kwa Mama Chogo.
Kutoka Mama Chogo. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Anakuinspire, anakupa madini kuhusiana na biashara.
Yeah, mara nyingi tumekuwa tukishauriana, mara nyingi anakuwa ananielekeza kwamba bwana biashara inaenda hivi, nimeanza hapa, una nini hapa, una nini hapa, ya. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa mshauri wangu. Yeah.
Hamna hata wateja wamesimama nje wale tuje kuwahudumia jamani, hamna. Hamna wateja. Jamani karibuni.
wateja wapo
Unajua bei?
Bei najua bwana, duka langu bei najua.
Kwa mfano t-shirt kama hizi ni shilingi ngapi?
T-shirt kama hizi ni elfu ngapi tena? 15,000.
15.
Hii kama hii 15,000 na bwana Danzu bwana itabidi hii 10,000 roho hii.
Hii huko ndo 15,000.
Hapa juu ndo 15,000.
Ile kule 18.
Ile kule juu 15.
Ile kule 15. Sema form 6 zimenyoka.
Zimenyoka, itabidi ujipatie yako bwana, moja pamoja na ndugu yetu.
Unavaaga hapa kweli unavaa mteja? Yuko wapi mteja? Karibuni. Duli, sasa hapa ndo tunataka tuangalie vijora vitauzwa.
Lazima vijora viuzwe. Karibuni bwana. Nataka umchukulie shemeji au nani bwana, hapa ni 10,000 10,000 tu.
Bei gani?
Bei affordable, 10,000 unajipatia t-shirt nzuri kwa ajili ya shemeji yetu.
Kwa bei ya jumla?
Kwa bei ya jumla 6,000. Kwa bei ya jumla 6,000.
Inaanzia pisi ngapi?
Inaanzia pisi ngapi boss? Inaanzia pisi 10. Yeah. Karibu sana.
Na hizi hapa?
Hizi 11,000 eh? Kwa sababu unajua duka letu ni jipya, kwa hiyo bei kidogo zinakuwa zinanikimbia. Hizi 11,000 jumla 9,000. Yeah.
15. Jumla reja reja 18.
Yaani wewe hela unatoa wapi?
Akikubwa kazi, nafanya kazi zinaonekana, watu wanazipenda, watu wananitafuta kama hivyo unaona endorsement ziko nyingi, nafanya kazi na pia makampuni makubwa, tukimtoa ndugu yangu hapa Mr. Chambu. Kwa hiyo wale wote ni watu ambao tunagawana nao risk, yeah.
Kuna moment huwa unapiga vidongo kwenye timu ambazo zina haziko sawa na Diamond. Hazijawahi kukusumbua hizo?
Sijawahi. Mimi mara nyingi na focus na watu ambao naona pia wana focus na mimi. Kwa hiyo lakini kuanza kuwapiga mtu vidongo nini, hiyo kiukweli sijawahi. Yeah.
Au zile upo karibu sana na WCB, kwa kuna mwana anakukunjia tu from nowhere, unakutana nazo hizi?
Hizo nakutana nazo, najua sijui labda tu watu wanaamua tu namna ya kuishi, ila mwanzo tulikuwa poa, lakini baada labda kuonekana kama upo huku, lakini mimi mara nyingi yani like mimi napenda kutoa support. Na napenda kutoa support kwenye sehemu ambayo najua nikifanya kitu watakipokea vizuri, watakisupport vizuri. Yeah. Lakini kuhusu kazi tamthilia, Nadhani kuna kitu kikubwa kinakuja. Kuna kitu kikubwa sana kinakuja, tamthilia moja kubwa sana, afu niko mimi na bidada mmoja mzuri sana. Yeah.
Sio kwamba tunatakiwa tuiendeleze Bad Boys.
Bad Boys kidogo tumeistopisha kutokana na kwamba unajua tulikuwa tunaifanya alafu account yetu ya YouTube ikawa inaleta mushkeli kidogo. Kwa hiyo kama ikirudi account yetu ya YouTube kukaa vizuri basi itaendelea, kwa sababu mimi ndo naweza nikasema comedian ninayeongozwa kwa kufanywa figisu YouTube. Kama vile YouTube ndo ananilipa mimi mwenyewe. Nashangaa.
Kwani hauna IT? MX Carter si yupo?
Ndugu yangu MX yupo, ila naye MX anakuwa na account nyingi, kwa hiyo yupo. Yupo.
Nice. Unapokea simu siku hizi za JAYMONDY?
Hajawahi kuwa mwanangu na sijui kama ashawahi kunipigia.
Na wala utegemei kuwa mwanao.
Hawezi. Hawezi hata kidogo. Sasa hawezi, afu da kumzungumzia, unajua levels, unajua kuna kipindi kunakuwa kuna level. Kwa hiyo mimi hata kumuulizia, yani media nikiona mtu anamuulizia mtu kama huyo tena kwa level ambayo niko nayo mimi, anashangaa sana. Naona kama ananifokea.
Kwa hiyo mimi nako
Naona kama ananifokea ndugu yangu. Yeah.
noma sana. Winding up, chochote ambacho watu wanatakiwa kufahamu kutokea kwa DULLIVAN.
Kikubwa ni kwamba nawapenda, nawafuatilia, nawajali, lakini vile vile wasiache kunisupport. Yani chochote ambacho kiko nyuma yangu, chochote ambacho mimi nakisupport, ningependa na wao wakisupport. Kama leo hii tuko hapa kwa Mr. Chambu, tumekuja kuzindua duka lake jipya kabisa ambalo linapatikana Kariakoo, mtaa DDC, chumba namba 5. Na hii yote ni kutokana na kwamba hataki kuwasumbua wateja wa Kariakoo kuja Sinza, kwa hiyo akaamua wasogezee huduma hapa. Kwa hiyo tuna mizigo ya rejareja na jumla pia. Yeah.
Good. Bana, kwa details zaidi unaweza ukamcheki Mr. Chambu kupitia ukurasa wake wa Instagram ama DULLIVAN pia. Ukamcheki DULLIVAN kwa sababu ndo brand ambassador mpya hapa. Ana uwezo wa kukupa details zaidi, ila kama wewe unapenda kufuata mitoko mwenyewe peke yako, simple sana. Nenda zako Kariakoo hapa hapa inaitwa DDC.
DDC frame namba 5.
Frame namba 5, ukifika hapa Chambu anakuhudumia kwa ukubwa. Ukitaka mzigo mkubwa zaidi, bei inapungua zaidi. Mimi ni Danzo ya Mr. Update kutokea SamMisago TV, na nakuahidi kuwa kwenye update zangu zote nitakuwa navalishwa na Chambu. See you next time.